Volodymyr Zelensky, kuzaliwa, elimu na ndoa. Volodymyr Zelensky alizaliwa tarehe 25 Januari 1978 katika mji wa Kryvyi Rih, wakati huo Ukraine ikiwa ni sehemu ya Umoja wa Dola ya Kisovieti. Baba yake anaitwa Alexander Zelensky, profesa uhandisi wa kompyuta, na mama yake anaitwa Rima Volodymyrina. Elimu na makuzi. Akiwa mtoto mdogo, Zelensky alipenda sana michezo na maigizo. Alisoma shule ya lugha ya Kiingereza na kisha elimu ya sheria katika chuo cha masuala ya uchumi katika mji aliozaliwa Kryvyi Rih, chuo hicho kikiwa ni tawi la chuo kikuu cha uchumi cha mjini Kiev. Licha ya kuwa na elimu ya sheria, Volodymyr hakufanya kazi kama mwanasheria kwa kuwa alipenda sana masuala ya burudani. Mwaka 1997 alianzisha kikundi cha uigizaji cha Kvartal 95 Studio. Kwa lugha ya Kiswahili ni studio ya mtaa namba 95. Kazi zilizorekodiwa katika studio hiyo zilishindanishwa katika televisheni maarufu ya KVT nchini humo. Zelensky akaanza kupata umaarufu nchini Ukraine kupitia kipindi hicho kutokana na maudhui yake ya vita dhidi ya rushwa na ufisadi. Mwaka 2015 kupitia tamthilia ya Servant of the People, yaani mtumishi wa watu, Volodymyr akaonyesha tena umahiri wa kupambana na ufisadi hadi kuwa rais wa Ukraine katika tamthilia hiyo, ambapo alikonga nyoyo za watu wengi nchini humo kiasi kwamba Waukraini wengi wakajawa na shauku na kuona kuwa anafaa kuliongoza taifa hilo, wakiamini kuwa hatua anazochukua kukabiliana na rushwa kama rais katika tamthilia ya Servant of the People ndio hasa mwarobaini wa kukabiliana na changamoto za rushwa nchini humo. Watazamaji wa tamthilia ya Servant of the People walifuatilia kwa ukaribu zaidi tamthilia hiyo na kujiridhisha kuwa Zelensky ndiyo mtu sahihi wa kuliongoza taifa hilo ambalo tayari lilikuwa limeshaanza kutumbukia katika dimbwi la vitendo vya rushwa na ufisadi. Zelensky amemuoa Alena ambaye alishiriki kwa juhudi zote katika uandaaji wa tamthilia ya Servant of the People na wamejaliwa watoto wawili, Alexandra na Kirilo.